Kumewahatarisha hata zaidi watu wanaoishi na magonjwa mengine kama vile saratani, wengi wao wakilazimika kusalia makwao kupunguza uwezekano wa maambukizi kutokana na hali yao ya afya. Hata hivyo, kusalia ndani kuna waumiza, maanake wanahitaji lishe na bidhaa zingine muhimu kuishi. Ndiposa katika kaunti ya Nyeri, afisi ya Mama Taifa Bi Margaret Kenyatta inatoa msaada kwa wagonjwa hao. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja akiwa moja kwa moja kutoka Nyeri kwa habari zaidi. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe msaada unaopata hawa wagonjwa ni wa aina gani?
Naam, Nick, hujambo. Msaada wanaopata hawa watu ambao wengi wao wanaishi na ugonjwa wa saratani ni msaada tu ambao utawawezesha wasiweze ama wengi wao wabaki wasalie nyumbani. Kumbuka kwamba baada ya ile amri ya rais ya kufungua mipaka ya kaunti ambazo pia zilikuwa zimefungwa, mimi na wewe ambao tuko buheri wa afya, tuna hiyo uhuru ya kuweza kutoka na kuenda kujitafutia, lakini kumbuka kuna hawa ambao hata miili yao tayari haina huo uwezo wa kuweza kustahimili ugonjwa wa korona iwapo watakumbana na virusi hivyo. Hivyo basi, kama ulivyosema, afisi hii ya mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ikiungana hapa pia na naibu gavana katika kaunti ya Nyeri Daktari Caroline Karugu na Ahadi Trust Kenya. Kumbuka ni shirika ambalo pia limekuwa likisaidia sana katika eneo hili. Leo hii wamejitokeza tu kuja kusimama na kuwasaidia hawa ambao hawawezi kutoka nje, haswa kutokana na magonjwa haya ikiwemo saratani. Nitazungumza nao kwa haraka, watueleze ni msaada wa aina gani, ni msaada ambao pengine utakuwa ukielekea kwa muda gani pia, na ni watu wangapi haswa wa ugonjwa wa saratani ambao wanakuwa wakilengwa katika msaada huu. Asante sana naibu gavana kwa kuzungumza nasi. Msaada ambao umekuja leo hii umelenga kundi la watu fulani ambao kwa wakati mwingi hawazingatiwi, haswa wakati wa ugonjwa huu wa korona, watu ambao wanaishi na ugonjwa wa saratani. Ilikuwa vipi kwamba mkaweza hata kutafuta msaada kama huu?
Asante, asante, Ibrahim. This project, of course, started about a year ago when I started working very closely with cancer patients, especially those that are going through palliative care, which is what the hospice here does. We have about 500 patients. Today, we are extremely grateful to the Office of the First Lady, Ahadi Trust, and Mofam, who are right behind me, for this generous donation. You would, of course, be aware that a lot of these cancer patients are now stuck at home. And because of their vulnerability and the fact that their immunity is greatly compromised with the corona issue, they have had to, you know, a lot of them are struggling at home. So they reached out to us, and then I reached out to, of course, the Office of the First Lady and the Ahadi Trust and Mofam and a few of my friends, and we came up with this initiative. We will be taking food to their doorsteps. What we'll do today is just flag off, but we'll be taking food and other amenities. You know, Nyeri is very cold, so towards July, we need a lot of, for instance, warm clothes for our patients. But really also is to extend a hand of hope to these patients, and also to understand the kind of issues the hospice has, and see how we can be able to team up, of course, with the First Lady and see and how we can help this palliative care.
Naam, Nick angependa uzungumze kwa Kiswahili kidogo, lakini tueleze, maanake tumeona misaada ikija, lakini wengi wanasema kwamba ni msaada wa mara moja tu. Pengine hii ya wagonjwa hawa wa saratani, maanake ikizingatiwa hawataweza kutoka manyumbani kwao kwa muda mrefu ili kujikinga na korona, pengine ni jambo ambalo litakuwa likielekea kwa muda gani?
Nitajaribu kunena kwa Kiswahili. We are hoping that huu msaada utaendelea for about for as long as the corona season is there. And we are hoping that our partners, and I think they can also attest to the fact that they are committed to this cause, and see how far we can do it. If we are able to give a monthly donation, we'll be happy to give a monthly donation. This, of course, depends on the amount of goodwill that we will get, but we will make sure that all our 500 patients are looked after, and perhaps I can, as many as I can visit during this season, I'll be happy to visit them.
Naomba nizungumze na Stanley kutoka shirika la Ahadi Trust. Na mpango huu wa Mama Taifa Margaret Kenyatta haujazingatia tu katika kaunti ya Nyeri, pengine unaweza kutueleza ni wapi kwingine ambapo watu kama hawa wamezingatiwa na mahali ambapo tayari mpango wenyewe umefika na ushirikiano pia na shirika lako imekuwa vipi kwa siku ambazo zimepita tangu korona ilipoanza?
Kwanza nikwambie sina ruhusa ya kuongea kuhusu mikakati ya First Lady. Mimi naongea mikakati ya Ahadi Kenya na vile tumeshirikiana na Naibu wa gavana wa Nyeri na ile mikakati tuko nayo. Na ile jambo ningetaka kusema kuwa moja ni kwa tunapeana chakula mingi sana na misaada mingi inaenda, lakini kuna watu wale bado hawajapata zile misaada. Tuko nao watu wana saratani, tuko na watu wako na HIV positive bado wako manyumbani, tuko na mama wazee, tuko na watoto wa hatima, tuko na watu wako na disability, bado watu hawajafikiwa na hizi misaada. Kwa hivyo mimi ningetaka kuomba watu wale wanapeana misaada, kabla tuangalie watu wengine wowote, tafadhali tuanze na watu wale bado wako manyumbani na wako na what we call terminal illnesses, kwa sababu hao ndio watu tungetaka kwanza kushika, ndio tuone watafaidika na hizi misaada ya chakula na vitu zingine zote. Tena ningetaka misaada ingine iende kwa dispensaries na hospitali, kwa sababu mahospitali ndio wako ile line ya mbele ama first line ya katika mambo ya kupambana na COVID-19. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema kuwa tukipeana chakula na kitu yoyote tunapeana, wacha tusipee kila mtu tunakutana naye kwa barabara, kwa sababu kila mtu siku hizi anasema anataka msaada. Hata wale hawana shida wanataka msaada. Hiyo msaada tupeleke kwa watu wale wako na mashida, tupelekee watu wale wako manyumbani, wale wako wagonjwa, wale wa mama wazee, wale wako na disabilities, lakini sio kila mtu apatiwe msaada. Yeah.
Na swali la mwisho ambalo nitakuuliza naibu gavana, inatambulika kwamba hawa ambao wana ugonjwa haswa saratani, wale ambao katika stage 3, stage 4, wengi wao hawezi kuja wenyewe kuchukua misaada yao. Pengine ni vipi ambavyo mnanuia kuwafikia wote 500 katika kaunti ya Nyeri? Mmeshirikiana vipi na afisi pengine ya usalama na mambo kama hayo?
Asante sana. We will be working very closely, and you can see the Assistant County Commissioner here will be working with national governments to make sure that, like I said, this is a doorstep, door-to-door initiative. It's not that we will be able, we can bring them to a field like we're seeing happening in many, many other places, of course, because of their issues. But today I have their caregivers here, the people offering them the care at home. I have just a few of them here. But what we will do today is just flag off, and then we will do a door-to-door delivery between ourselves, national government, and of course the hospice will be able to do a door-to-door delivery.
Naam. Natumai kwamba katika taarifa yetu ijayo pia nitaweza kuzungumza na hawa caregivers pia tujue ni vipi ambavyo wanaishi na wenzao. Lakini niko nimepata tu kusikia mradi huu ambao unaendelezwa hapa, shughuli nzuri tu, maanake ukizingatia hawa watu ambao wanalengwa katika mradi wenyewe ni watu ambao kama alivyosema, watu ambao wanaishi na ugonjwa wa saratani alivyosema Stanley, pia kuna wale ambao wana ugonjwa wa HIV na mambo kama hawa ambao hawawezi kutoka nje ya kwao kuelekea tu kujitafutia. Maanake ugonjwa wa korona tunavyoelezewa, iwapo una matatizo kidogo ya kiafya, kaa nyumbani, usije ukajipeleka katika maambukizi. Kwa hiyo hapa wameweza kukumbuka, na bila shaka tutakuwa tukizungumza nao na pia kuelekea manyumbani kwa hawa ambao wana magonjwa haya na wale ambao watakuwa wakinufaika, ili tu mtazamaji wetu apate kuelewa kwa kina ni vipi ambavyo msaada huu wanafurahia msaada huu. Kwako Nick.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri. Bila shaka mtazamaji, kwa mengi zaidi tutakuwa tunapata mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Walinzi wa binafsi wanaitaka serikali kuangazia